Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku kutoka DilungaTv. E bwana, leo timu nzima ya DilungaTv tumekuja kutembelea hapa katika ofisi ya Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, inajulikana kama Taula House. E bwana, Chama cha Wanawake Tanzania Taula wamebaini vitu vingi sana baada ya kufanya tafiti juu ya trans fatty acid. Tumsikilize ndugu Yosia Kimweli ana yapi ya kutueleza baada ya kufanya tafiti juu ya trans fatty acid. Jina langu naitwa Suleiman Dilunga, nyuma ya kamera ni tabibu wa moyo.
Naitwa Yosia Kimweri. Nafanya kazi na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA kama mwanasheria, lakini pia ni mratibu wa kampeni ya Transfat Tanzania.
Okay. Tunaona hapa mmetoa nani hii siku ya ugonjwa wa moyo, mnazungumzia mafuta hayo. Labda mtazamaji angependa kujua hicho mnachokizungumzia TFA, umesema kwanza kirefu chake, lakini ni kwa nini sasa mnataka kuwepo na sheria vyakula viondolewe hii kitu.
Ya, asante sana. Transfat TFA ni kifupi cha Transfat. Transfat ni kemikali za viwandani ambazo zinapatikana kwenye bidhaa za vyakula na mafuta. Transfat ina madhara kiafya kwa sababu Shirika la Afya Duniani pamoja na wanasayansi wamethibitisha kwamba transfat husababisha magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Na kutokana na tafiti zilizofanywa zinazoelezea madhara ya transfat, Shirika la Afya Duniani kwa maana WHO iliitisha kikao cha wakuu wa nchi kupitia Umoja wa Mataifa ambapo walitoa mapendekezo kwamba kutokana na athari za transfat wanazishauri nchi wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa UN kupitisha sheria na kanuni na sera ambazo zinalenga kudhibiti kiwango cha transfat kwa sababu ya madhara yake kiafya. Na Shirika la Afya Duniani lilishauri walau hizo sheria kiwango cha transfat kiwe 2% tu, kwa sababu kiwango zaidi ya 2% husababisha hayo magonjwa. Lakini ni dhahiri kwamba pamoja na hizo recommendations za WHO bado nchi wanachama Umoja wa Mataifa nyingi hazijatunga hizo sheria. Ni kuna baadhi ya nchi tu duniani ambazo zimesha tengeneza hizi sheria nzuri ikiwemo Brazil, Denmark na nchi zingine, lakini kwa Afrika ni nchi mbili tu, kwa maana Afrika Kusini na Nigeria. Na hii huthibitisha sasa kwamba nchi yetu ya Tanzania na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zote hazina hii sheria ya transfat. Hii ndio sababu ya kwa nini kupitia siku ya leo tunaiomba serikali itunge hizo sheria, kwa sababu moja, ni muhimu kuwepo ili kulinda afya za Watanzania, lakini pia kuendana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ili kudhibiti majanga haya ambayo ni matatizo makubwa kwa nchi yetu. Asante sana.
Mkiwa kama wanasheria, ni jitihada gani ambazo labda mmechukua kukutana na watunga sheria mbali na kuongea na vyombo vya habari? Tunajua pia hapa wanaingia waziri wa sheria, anaingia waziri wa afya, anaingia waziri wa viwanda na biashara. Hawa hizi wizara mshakutana nazo?
Ya, asante sana. Tumefanya jitihada nyingi kupitia hii kampeni na huu mradi wetu ambao tunautekeleza. Kwanza tunafanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Afya, kitengo cha kitengo cha magonjwa ya sioambukiza, lakini pia kitengo cha lishe. Lakini pia tunafanya kazi na wizara zingine kama Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Viwanda, lakini pia Shirika la Viwango Tanzania, Taasisi ya Chakula na Lishe kwa maana TFNC. Lakini pia tunafanya kazi na wadau wengine, asasi za kiraia kama vile shirika linaloitwa TANSDA kwa maana ya shirikisho la vyama vya magonjwa ya kisukari, magonjwa yasiyoambukiza Tanzania TANSDA, lakini pia taasisi za kitafiti kwa maana vyuo vikuu na other research institutions, kama vile Chuo Kikuu cha Sokoine SUA, Chuo Kikuu cha Muhimbili na vyuo vikuu vingine. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu na serikali, tumeshafanya mikutano kadha wa kadha, lakini pia TAWLA tumeshapeleka pendekezo TBS tukiwaomba watengeneze viwango, kwa maana wafanye kwanza, wafanye maboresho, wa review, wapitie kiwango kilichopo cha edible fats and oil ili kuhakikisha wanaweka kiwango cha trans fat kwenye mafuta. Lakini tulikuja kugundua kwamba bidhaa za vyakula ni zaidi ya mafuta tu. Kwa hiyo tunategemea tena kupeleka pendekezo lingine TBS ili waweze kutengeneza kiwango cha ujumla tunakiita general standard ya TFA ambayo itakava bidhaa zote ikiwemo mafuta, lakini pia bidhaa za vyakula. Kuna vyakula vingine ambavyo sio mafuta lakini vina level kubwa ya trans fat. Kwa mfano hizi bidhaa ambazo ziko packaged, ambazo zimewekwa kwenye vifungashio. Kuna vyakula vingi sana, kwa mfano hizi keki na kadhalika ambazo zinaweza zikawa na trans fat. Siwezi kutaja brandi kwa sababu sina uthibitisho ni brandi ipi wala, lakini pia for the purpose ya trademark na mambo ya kibiashara naomba nisitaje bidhaa, ila vipo hivyo vyakula ambavyo viko kwenye vifungashio ambavyo vina level kubwa ya trans fat. Sio kwa hiyo awali tulijielekeza kwenye mafuta, lakini tumekuja kugundua kwamba si mafuta peke yao. Kwa hiyo tunahitaji general standard ya trans fat.
Tumetoka kumsikiliza ndugu Yosia Kimweli, ametuelezea vizuri kabisa juu ya trans fatty acid. Hii ni Dilunga TV kwa ushirikiano mkubwa kabisa wa Tawla Media Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo hapa hapa Dilunga TV. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ni follow Instagram, TikTok na Facebook kwa jina la Suleiman Dilunga_TZ, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Kumbuka mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Niwatakie ufuatiliaji mwema, asante.